Oya, tushafika tao, wasee washuke.
Hello uncle. Nimefika tao, hata ndio nimeshuka kwa stage saa hizi. Pesa nimekuja nazo. Si ulikuwa umeniambia 10,000 na hiyo ingine 15 ya ile barua. Niko nazo saa hii hata ziko kwa simu kwa bank. Sasa tupatane wapi juu mimi hata sijui huku vizuri. Sasa utanipata hapo. Sawa, acha niulizie ulizie direction basi nifike hapo. Sawa. Haya.
Hai, sasa.
Poa.
Mbona unakaa uko stranded hivi? Kwani wewe ni mgeni huku?
Oh, mimi ni mgeni huku, nilikuwa naulizia aje.
Eh.
We ni mwenyeji huku?
Mi ni mwenyeji huku, najua kila mahali.
Oh, ah. Sasa Sonta Hotel iko wapi?
Ah, imagine huko hadi ndo naenda tu saa hii.
Walai?
Huko ndo naenda saa hii.
Ah, si ni vizuri basi hata unipeleke.
Alafu kitu moja nikwambie, usichekacheke na watu huku. Watu ni wezi, utaibiwa.
Ah, siwezi kubali kuibiwa. Kama kuna kitu nakuaga nimechanuka, ni mwizi. Mwizi namuoneanga 24 before nionee 18.
Ah, napenda hiyo. Si twende basi.
Ah, si twende basi. Ni side gani?
Ah, tunaenda hivi.
Sawa, naona naitwa nani?
Ah, mimi naitwa Soni.
Soni?
Eh.
Ah, sawa.
Oh, ni hivi si hivyo, tuteremke hivi.
Huku chini?
Eh, ni huku.
Ah,
Eh, tena nikuonyeshe.
Unataka kusema hiyo hoteli iko huku mahali kunakaa kuko hivi interior interior hivi?
Hiyo hoteli inakuanga iko mahali imejificha sana.
Oh.
Eh, so ni ngumu kama wewe mgeni kujua.
Oh.
Eh.
Ah, si ni sawa basi. Alafu manze.
Eh.
Unajua si tunasemanga mtu wa Mungu ni kujiongea, wa shetani ni kujigorokia. Manze kuna vile sisimame kidogo nikwambie. Ah, mi kuongea tu kweli, kuna venye tu unanibamba tu. Hata kama ndio siku yangu ya kwanza kukuona, kuna venye hiyo mwili yako inanibamba tu. So nilikuwa nauliza kama unaweza kuwa na mtu labda. Juu pia mimi sinanga mtu.
Mtu sina.
Eh.
Hapo kwa mtu sina.
Ah, hiyo si ndio best sasa. Si unipatie namba yako ndio Nikimalizana na anko yangu sasa nikutafute sasa officially, sasa nianze kufocus na wewe specifically. Sasa ni put focus on you. Nikupeleke hata outing nini nini. Tujuane zaidi, si ndio?
Si mbaya.
Eh, si ni unipatie namba yako ndio tuta nini baadaye.
Hapo kwa namba, acha nichukue yako.
Oh, uchukue yangu.
Eh, mimi najua ni working class, so kuna masaa unaweza nipigia ukose kunipata. So heri unipe yako.
Oh, by the By the way, hata hiyo ndio naona inaweza kuwa vizuri.
Eh, eka hapo.
Ah, si ndio hiyo.
Sawa, iko sawa, nitakupigia.
Eh, umesema ni side gani?
Eh, ni twende tu hivi eh.
Huku? Sawa. Huku kwenu kunakaa.
Gai, bag yangu, bag yangu ndio hiyo.
Kuja hapa.
Tulia.
Tulie nini?
Tulia.
Leta hii bag.
Zi, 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 tulia.
Eh? Mchezo chini nini? Hebu kwanza leta hii bag.
Cheki, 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 Tulia, tulia. Unajua nimekuona nikaona wewe ni mtu rada safi.
Kuna maneno ya rada safi unaibia aje msichana? Si heri hata ungeniibia mimi na nilikuwa na bag hata kama ilikuwa empty.
Si kitu si kuiba. Sikiza venye nakuambia, wewe unakaa mtu roho safi, ni venye tu hujajijua, unaona? Hii hapa kitu inaweza kuwa na vitu zinaweza kusaidia kwa hii maisha. Na hadi unakaa unateseka, unaona?
Na hata kama anateseka sipendi kukula za bwelele. Wewe mbona unataka kukula mpaka za wanawake? Hii bag hata unajua iko na nini na ukipata iko na pads.
Haiwezi kuwa na pads. Hii kitu naipiga skani nikiwa fana je iko na nini, unaona? Hii kitu na scrutinize ya fana je iko na do.
Iko na nini?
Hii kitu iko na do, si eti nini. Hii shughuli si mara ya kwanza napiga, unaona? Eh, unakaa ni mgeni area.
Ah, wewe wacha nipelekee huyo msichana vitu zake.
Ndio maana nakwambia tulia. Tulia, tulia.
Unajua kwanza venye huyo msichana ni roho safi wewe. Kama si huyo msichana ningepotea huku hii tao. Na hata ningeenda mahali kuna wakora niibie vitu zangu zote. Bure hata hii bag nipelekee.
Tulia.
Eh?
Hii kitu nimebeba ujui.
Nini?
Nini nini? Cheki. Hiyo tena unataka kupeana.
Buda, hiyo hata ni kichere.
Hiyo tena unataka kupeana.
Hiyo hata ni kichele man.
Eh, hiyo tena ni kichere. Sasa iko hivi ni two way, sawa?
Eh.
Either roroe niite mamoi wangu kina Jonte tukuja tukuchinje, unaona? Na tukutupe kwa hii dump site. Ama ucheze chini tugawane hii kitu half half. Sasa hiyo choice ni wewe una make, sawa? Leta kwanza, una make gani wewe? Unaona ni nini iko hapa, si ndio?
Hebu ngoja ngoja kidogo wewe.
Yeah?
Wewe ni kama unataka kunidanganya ndio niachane na wewe alafu utoroke, si ndio?
Sikukudanganya.
Ngoja, umesema ati hii pesa tunagawana na wewe nusu nusu.
Half half. Si nimekuambia nimekuangalia phone nikaona wewe ni msee roho safi, unaona? Ndio hadi nimekuongoja hapa, si ati nilikuwa nakutorokea, unaona?
By hata mimi nilikuwa nimekuja huku kutafuta pesa. What is the only goal? Money.
Money.
Lakini mimi si mjinga venye unafikiria. Mimi naoneanga wezi mbali sana. Hata wewe si ati ufikirie ati nimekaa hivi ati sasa juu umeniambia hivyo, oh, ati sasa nikuamini. No. I must be clever and more than ahead than you. Nataka nikae na hii pesa mimi mwenyewe. Eh, si ati si ati nimekuamini hivyo.
Kaa nazo.
Sasa situfanye aje?
Aha.
Juu mimi najua wewe unataka kunigonga. Wewe unataka tugawane. Ikifika na hapo hivyo unirudie tena unigonge tena uende na zote, si ndio? Tugawane hapa saa hii saa hii, kila mtu aende njia zake.
Na si hivyo ndo tunafanya, lakini mimi pesa kama hizi siwezi tembea nazo hivi, unaona? Mimi ni msee wa content kwa hii area, unaona? Kutokea tu hivi na kuwa nimepigwa nyongoros, unaona? Na makara, unaona? So mimi hadi ukiangalia mifuko yangu si baby cash, unaona? In case nishikwe, pesa ikuwe wireless. So wewe nataka unisetie 20K kwa M-Sapi. Juu hii pesa ni more than 50K, unaona? Hii ingine ni yako. Juu mimi siwezi tembea na cash huku ovyo ovyo.
Walai?
Eh.
Ai, wacha hebu kwanza ni confirm.
Confirm, confirm.
Wewe unajua unaweza niletea wewe unaweza niletea kitu inaitwa kifumba macho wewe.
Ndio hiyo do. Zi, mimi siwezi fanya kazi kaa hiyo. Unaona? Mimi ni msee wa kuaminika.
Sawa, sawa sawa, si tumalizane basi. Ati umesema nikupatie 20K nikutumie kwa simu.
20K. Si ndio? Hivyo tu. Si ati
Kwanza fanya aje? Juu mimi si ati usifikirie ati nakuamini brother. Hebu enda usimame huko. Naweza toa simu yangu hapa uende nayo pamoja na hebu enda usimame huko.
Na ukiniambia nipande kwa post ya stima napanda, unaona?
Eh.
Bora unasikia sauti yangu nikikusomea namba.
Eh, simama hapa.
Eh, 07.
Ngoja kidogo.
Mpole, pesa itakagi haraka.
Sawa, Kiswahili ama Kiingereza?
Ama hata na Kimeru. Haya, nisomee.
07 89 18 07. Ikoje?
You don't know. You don't know why it's going on.
Kang'ethe.
Kang'ethe, imefika.
Kang'ethe, si ndio?
20K.
Hivyo sasa.
Unataka nini ingine?
Ah, si ni kukwambia bye juu ya kazi.
Eh, mimi niko sawa, wewe enda, si ni hivyo?
Eh, ni hivyo.
Eh, safisha.
Iko sawa. Wewe ni msee roho safi. Kama imetoka Kang'ethe, iko sawa.
Eh.
Kiasi kiasi kiasi. Nione hiyo M-Pesa bana. Acha nione M-Pesa message.
Ah.
Bro,
Oh,
iko sawa?
Iko sawa.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Oh my God. Chape.
God have mercy upon us.
Kai, hujapata bag.
Niwe madam, badala hata ushukuru Mungu nimerudi ukiwa uhai, wewe unalilia tu bagi yako wewe.
Venye umekaa.
Unasema kukaa wewe unajua karibu nikufe wewe. Huyo mtu kuna mahali nimemkimbizia hivi, akapita mbele ya gari hivi. Huwa na mimi na huyo huwa karibu nigongwe. Nimebakisha tu kidogo lakini ni karibu nimshike huyo. Huyo ameponea hivi. Nilikuwa nimebakisha space kidogo hivi nimshike akaruka kwa mtaro. Gotigetia mapua na nini na mdomo, hiyo space ndio nilikuwa karibu kumshika.
Unajua venye hiyo bag inanipea stress.
Kwani hiyo bagi ilikuwa na nini ndani?
Hiyo bag ilikuwa na do na ndo nilikuwa nazo mbele na nyuma na ndo nilikuwa nategemea leo.
Ayayayaya, ilikuwa na pesa?
Eh.
Ayayaya, hiyo ni mbaya. Wewe madam ni kama hukuamka na miguu mzuri. Sasa unasema hauna pesa zingine mbele na nyuma.
Sina, nilikuwa nimeweka zote kwa bag. Hadi kwa simu hakuna.
Ah, madam, mtu abebaki pesa cash. Wacha tufanye hivi. Wacha nikutumia at least hata kama ni 5,000. At least usibaki hivyo. Unajua mimi wewe ulijitolea unisaidie na mimi pia wacha nijitolee nikusaidie juu hii ni kama msiba. Unaona?
Asante.
Eh, weka namba yako hapa. So unasema hiyo bagi ilikuwa na pesa?
Eh, na sikuwa na zingine.
Eh, pesa kama ngapi hivyo?
Ilikuwa 73K.
73K?
Eh.
Huyo mtu ni mtu mbaya. Huyo unafaa hata uende kwa mrogi huyo. Ah, Sony.
Eh, ndo hiyo.
Ndio hiyo?
Eh.
Imefika? Hebu confirm, juu siwezi taka nikuache hapa hivi uteseke.
Imefika.
Imefika?
Aki asante.
Iko sawa?
Eh, iko sawa. Utaki nikupeleke kwa ile hoteli?
Eh, hapana, huku ile trauma yenye nimeona ya wizi, wacha mimi hata nirudi kwa gari niende kwenye nilikuwa nimetoka. Nirudi kwenye nilikuwa nimetoka.
Ni sawa. Sawa basi. Asante.
Tutaonana.
Sawa.
Don't cry, don't cry, eh? It's gonna be well. 73K. Mbaya. Sawa?
Eh.
Haya.
You don't know. You don't know why it's going on.
Tajiri wa matajiri. Eh? Kwa hivyo hata unaweza kuja tu mjini hivyo tu siku ya kwanza pa ukiwa umepatana na bahati yako hivyo. Eh? Ati bahati ya mwenzio usiilalie mkongo wazi. Hii nimeilalia hata ikiwa kinyasa wazi. 73,000. Na nilikuwa nakuja anko anipatie kazi ya 6,000 na nilikuwa nimuhonge na 20,000. Ai. Kwanza hata siendi huko. Sasa naenda nichukue BNB. Niliona hizi zenye naonanga kwa TV. Eh, nikajivinjari. Yes. Ah. Yes. Habari yako?
Mzuri.
Oh, nimeulizia ulizia. Nikaambiwa hapa hivi naweza pata Airbnb.
Airbnb? You have come to the right place.
Eh.
Yeah, so ulikuwa unataka gani?
Ni gani ziko?
Kuna singles, Self contained, One bedroom, kuna two bedroom.
Wachana na hiyo. Wachana na hiyo. Kuna three bedroom.
Three bedroom yenye iko imejaa na kuna executive suites.
Hiyo ndio nataka hiyo.
Executive suites.
Hiyo ndio nataka hiyo. Hiyo ndio nataka hiyo.
Utaweza kulipa executive suites?
Ati kama nitaweza kulipa.
Ah.
Wewe unaitwa kwanza nani?
Henry.
Nilikunywa chai, wacha mdomo. Hiyo executive suites ni ya pesa ngapi?
Ni 24,000.
24,000 only.
Only.
Kwani hamngeifanya hata 30?
30,000. Ukitaka kuongezea tip hatukataangi.
Mpendi pesa nyinyi. Mnafungua hapa biashara mpea watu nyumba bure. Sema 20?
24.
Wacha nikuwekee 30. Patie funguo.
Oh, utaandika hapo jina na details alafu nikutolee key.
Wapi?
Hapo kuna kitabu iko hapo.
Mtu anaweza pata chakula huko ndani?
Alo, nitaorganize.
Organize mbio mbio.
Sawa sawa.
Yes. Hapa ni ID number.
Eh. Alafu hapo utaandika check in saa 10:30.
Chakula ifike haraka.
Hiyo inafika haraka.
Kuku hivi. Ndio mtu akitumia pesa yake unasikia ni kama unaweza kukudekeza. Unaona?
Karibu sana.
Sasa hii ni?
Hiyo ni ndio hii room number 23, floor ya kwanza.
Oh, hii ile unaenda unaekelea.
Unaenda tu unaekelea tu itafunguliwa.
Inafunguka.
Unaona security huku.
Eh.
It's secure.
Sawa.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya. Kijana ako na pesa.
Bosi. Bosi, bosi. Must work smart. Must work for money, then money starts working for you. Yeah? Sasa nafaa nini nitengenezee money pillow. Pillow money. Bed sheet chini ni pesa. Pillow ni pesa. Viatu pesa.
Ni huyu?
Ni huyu.
Naona hata ameweka hapa. Yaani mpaka uko na confidence. Unakuja unatumia pesa fake kulipa, si ndio? Na bado unakuja unaitandaza hapa kila mahali. Hii mtaa imekuwa inakutumika pesa fake. Tumekuwa tunang'ang'ana kushika huyo mtu mwenye analeta hiyo pesa huku. Kumbe ni wewe. Hii pesa yote ni fake.
Ati pesa fake?
Unajua Oh, unajifanya hujui ni pesa fake.
Angalia kitu iko na Jomo Kenyatta both sides.
Si ndio? Unajifanya hujui pesa fake. Wewe sasa unakaa uko na miaka 45, hujui kutofautisha pesa fake na original. Hii pesa inakaa original kwako. Na hata ni wewe mwenyewe unazitengeneza, si ndio? Hii mtaa imekuwa na pesa fake sana. Tulikuwa tunatafuta mtu anatengeneza na ni kama ni wewe tumekupata. Leo wewe.
Mimi hizi pesa hata mimi nikupewa nimepewa. Mimi sikuwa najua kama ni fake.
Oh, ni kupewa umepewa huko unajua kama ni fake, si ndio? Unafikiria ni wewe kwanza tumepatana na wewe, si ndio? Hivyo ndio wanga mnajitetea, mkishikwa ndio mnaanza kujifanya venye mmepewa, si ndio? Wewe amka wewe. Wewe utaozea jela wewe nakwambia.
Nimepewa mimi hata Mimi hata nilikuwa nimetoka Ocha leo.
Sawa, twende hata pia sisi utatupea huko. Amka. Oh, hata mimi naona hivyo. Amka wewe unaozea jela. Usinifanyishe kazi ngumu.
Alafu afisa, Ameweka huku 5 hours. So hiyo ni 5000.
5 hours. 5000. Lipa hapa 5000 kabla tutoke.
Umelipa na pesa gani?
Mimi sina pesa.
Oh, sawa. Utalipia mbele.
Eh?
Acha niite makarao wakujie hii kama evidence. Wewe unaozea jela. Toka kijana, wacha kuniwestia time.
Nataka nifunge hii nyumba sasa.
Funga.
Hey, maradarada.
Safi.
Ukoje?
Uko fiti.
Uko fiti?
Eh, kabisa.
Jana daily ilivana, si ndio?
Kila kitu iko nywe.
Sasa si unajua cha kufanya. Eka share yangu.
Eh. Share yako.
Eh,
Fiti. Nakutransfer kwa M-Pesa.
mbona siweke saa hii?
Goodbye.